Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana tena kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele na unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Tunapatikana pia Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia ataka miradi kukuza uchumi, asifu umeme wa megawati 16 Uganda, Museveni aruhusu Tanzania izinunue zote. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika wahitimu wote kidato cha 6 waitwa JKT. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mpango ainadi Dodoma ughaibuni, habari katika ukurasa wa 3. Mradi wa bilioni 345 kubadili sekta ya ardhi, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika wanafunzi 50 watimuliwa chuo kikuu Iringa, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika mahojiano maalum, Mongella ataka viongozi wanyenyekevu kwa wananchi, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika MC aliyejiua gorofani kuzikwa kesho, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni shilingi bilioni 46 za ardhi gumzo ni zilizotengwa kwenye bajeti ya Wizara ya Ardhi, wabunge wahoji fedha ndogo za upimaji. Dr. Mabula atangaza vipaumbele mafanikio katika utatuzi wa migogoro miradi ya maendeleo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika faida mradi mpya wa umeme wa Uganda kwa Tanzania, habari katika ukurasa wa 5. Makandarasi walia serikali kuzipa kazi nyingi taasisi zake, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika sababu lifti kuporomoka, njia za kujiokoa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wahitimu wote kidato cha 6 watakiwa JKT, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Chadema ya ng'ata ya puliza kwa polisi, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni madaktari bingwa 10 kurejea leo, ni Watanzania waliokwenda India kutafuta fursa, sasa Tanzania kwa kitovu cha utalii kusini mwa jangwa la Sahara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Neema yaanza kunukia bandarini, habari katika ukurasa wa 4. Makandarasi watakiwa kukamilisha miradi kwa wakati, habari katika ukurasa wa 7. Kesi anayedaiwa kuna jinsi kanisa ngoma bado nzito, habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni wahitimu kidato cha 6 waitwa JKT, habari katika ukurasa wa 5. Kiwango cha ufaulu Zanzibar hakiendani na uwekezaji, habari katika ukurasa wa 2. Urusi kulipiza kisasi mashambulizi dhidi yake, habari katika ukurasa wa 19. Wananchi wachangia maji na mifugo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku Ijumaa ya leo. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mwendo wa mageuzi ardhi, mikopo kwa wananchi kujenga nyumba, watumishi kukopeshwa, utatuzi migogoro ya ardhi wawekewa mkakati, maeneo ya uwekezaji miradi mikubwa, fidia kwa wananchi, mipaka kimataifa kumulikwa, wanafunzi 2000 kudahiliwa, watendaji waovu watumbuliwa, mradi wa nyumba za Samia wapewa kipaumbele, ajira mpya waliopo kupandishwa vyeo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Museveni ataka wawekezaji Tanzania kuuza gesi Uganda, habari katika ukurasa wa 2. Wahitimu wote kidato cha 6 wachukuliwa mafunzo ya JKT, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika DC Korogwe azindua mbio za wajawazito, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele michezo limeandika Yanga hatari zaidi ndani ya boksi kafu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti hili limeandika Morrison Gadel watajwa kujiunga na Singida Big Stars, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ataka uwekezaji wenye kunufaisha wananchi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Umeme utakaozalishwa Kigati Murongo utachochea maendeleo ya kibiashara na uwekezaji. Lakini pia gazeti hili limeandika TLS yaunda jopo kuchunguza tukio la wakili kukamatwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Wizara wananchi wasihofu taarifa za ugonjwa wa kimeta, habari katika ukurasa wa 3. Serikali yaongeza kasi utatuzi migogoro ya ardhi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mwili wa mkono kuwasili kesho, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika kumradhi MSD, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hotuba ya bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mradi wa umeme, Samia Museveni waandika historia, wazindua mradi wa kimkakati EAC, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Mchengerwa afunguka mapinduzi sekta ya utalii, asisitiza kuondoa vikwazo kwa wadau, habari katika ukurasa wa 3. Mkono kuzikwa Butiama Mei 29, habari katika ukurasa wa 4. 8,000 waomba ajira 42 za bunge, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika wahitimu kidato cha 6 waitwa JKT, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Changamoto wanafunzi kuacha shule bado ipo, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika BOT uchumi wa Tanzania kuimarika kwa asilimia 5.2, habari katika ukurasa wa 4. Trilioni 6 zanufaisha wajasiriamali milioni 8, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ikiwa michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Yanga jeuri ya pesa milioni 63 kila mchezaji, mabosi watinga kambini, waandaliwa hoteli ya kishua zaidi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Shilingi bilioni 4.7, hiki ndicho kiasi cha fedha ambacho Yanga watachukua wakitwaa ubingwa. Fainali CAF Yanga vs US Alger saa 10 kamili jioni Jumapili Mei 28. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili pia limeandika kazi tano za Mels Simba alifundishwa na bosi wa Man United, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gai anaandaa mwili kwa raundi ya 20, habari katika ukurasa wa 12. Bora Mayele kuachana Azam, penalti ya zua Songo Mbingo Manzese, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti kwenye ukurasa wake mbele limeandika La Liga kesho Jumamosi ni Sevilla versus Real Madrid, mchezo unapigwa saa 2:30 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa pamoja.